Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mbwade Bwana Huruma Kadili na mtendaji wa kijiji hicho Idi Ngokwa wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamekamatwa kwa amri ya mkuu wa wilaya ya Kilosa Alhaji Majid Mwanga kwa kosa la kushindwa kumsaidia mkulima kupata haki yake baada ya kujeruhiwa na wafugaji. DC Mwanga ametoa amri hiyo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wakulima kuhusu wafugaji kulisha mazao yao kisha kuwajeruhi, ikiwemo tukio la hivi karibuni la katibu wa CCM tawi la Mbwade Bwana Sadiki Yohana kujeruhiwa kichwani hadi kupoteza fahamu na wafugaji baada ya kuwakataza wasilishe katika mazao yake.
Kwa jina naitwa Sadiki Yohana Mishinga. Ni mkazi wa kijiji cha Mbwade, ni mkulima wa kijiji cha Mbwade, alafu pia ni katibu tawi wa Mbwade upande wa chama cha CCM. Nimepigwa na wafugaji. Jamani, jeraha hili hapa mnaliona ni shambulio kubwa, nilipigwa nikaanguka nikazimia, lakini na wafugaji nyumbani kwangu. Ni kwenda pale kwenye eneo nikaongea na mfugaji, bwana, samahani, hapa kuna miche yangu nimepanda mwenzio, lakini ng'ombe hao hawana akili. Ingekuwa unachunga wewe, ningeweza kukuelekeza kwamba hapa kuna mchungwa na hapa kuna kitu fulani nimepanda, ungeweza ukala majani yote na kuzungushia, lakini hao hawana akili. Wewe una akili, watoe. Nilichoambiwa hivi, kijiji hiki mbona cha wafugaji? Nyinyi mmeng'ang'ania nini? Mnataka mfe? Nilipojibiwa hivyo, sikuendelea mheshimiwa kuongea na mfugaji huyo. Nikaona kwamba suluhisho hapa ni watoe hawa ng'ombe, ili mradi wasiniharibie, nisikae kuongea na huyu bwana ambaye hanielewi, niwatoe ng'ombe. Ndipo nilipogeuka sasa nikawatoa wale ng'ombe, nilistukia nimepigwa na kitu cha ncha kali. Nilianguka mheshimiwa, nikazimia takriban kama nusu saa hivi. Baada ya kuanguka, Michael nikamwita, nikamwambia bwana, kunyanyuka damu inaporomoka kama jogoo liliyochinjwa na damu ikamiminiwa chini. Sasa Michael, naomba msaada, nitafutie usafiri niende wapi kutibiwa. Na kweli pikipiki ilikuja. Baada ya kuja nikapelekwa hospitalini, lakini wakati tunafanya hili mfugaji kashakimbia tena kaniachia ng'ombe. Nilipofika hospitalini, nashukuru, sikujua ni nani viongozi wangu waliwapa taarifa. Kwa kwanza kufika nimshukuru diwani wangu alikuja hapa tukasaidiana, nilishonwa nyuzi 6 hapa mnaponiona.
Mimi naitwa Amina Simoni, ni mkazi wa Mbwade. Ina maana kwamba kijiji hiki ni cha muda mrefu sana, lakini baada ya kukusanyika, kuchanganyikana na wenzetu wafugaji, kwa kweli kilimo chetu kimekuwa cha tabu sana. Sababu kuu, mifugo inazagaa ovyo, haina ulinzi kamili, tunafuatwa mpaka majumbani kulishiwa mazao, mpaka tunapata na vilema. Kwa kweli hilo mimi kwangu ni kero kubwa sana, mpaka sasa hivi na alama ya kilema mdomoni, nimetolewa jicho na ni jino kwa ajili ya kutetea haki yangu shambani. Langu ni hilo.
Sasa hapa DC tumegundua kwamba kuna watu ni wababe, wako juu ya sheria. Tulikuwa tunasikia sikia, lakini kwa historia hii DC, mimi binafsi sitokuelewa, na naomba secretariat pia tusimuelewe DC kwenye hili kama hakutachukuliwa hatua hapa kwa wote waliohusika na wote ambao wamezembea kuchukua hatua kwa waliohusika.
Mtu akijificha kwenye Kichaka cha kusema hili eneo ni la wafugaji. Nani alisema hayo maneno? Kwani ukifuga kuku wewe sio mfugaji? Ukifuga nguruwe wewe sio mfugaji? Ukifuga njiwa wewe sio mfugaji? Uliambiwa wewe ukifuga ng'ombe na mbuzi ndio mfugaji? Nani anasema hayo maneno? OCD, Kamanda wa operation, chukue mtendaji wa kijiji tia ndani, mwenyekiti wa kijiji tia ndani, mpaka hao watakapopatikana leo. Alafu mkuu wa kituo mpaka kesho wao wamepatikana wote. Usipowapata sina msole mtume mimi na mtu. Hatuwezi kwenda kuendesha wilaya kwa sampuli hii. Mtu kapigwa panga kimya, tena mwenyekiti, mtendaji, katibu wa tawi, watu kimya. Niliwaambia wafugaji, sitaki kubabaishwa na mtu. Hii biashara sitaki kuona hii.